Kwa majina naitwa Renatus Mkude, ni mkurugenzi msaidizi kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Makao Makuu. Maamuzi yamefikiwa na mahakama kama mnavyoona kwamba wametiwa hatiani. Jambo la kwanza, kwa mahakama imeridhika na ushahidi wa upande wa mashtaka, kwa wametiwa hatiani, na baada ya kutiwa hatiani wamepewa adhabu ya kifungo cha maisha jela kwa makosa yote mawili, lakini na kila mshtakiwa kutakiwa kulipa fidia shilingi milioni 1 kila mmoja kwenda kwa yule muhanga husika, na ile adhabu inaenda kwa pamoja. Inaenda kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo limejiri, na mahakama kama ilivyoeleza, upande wote ule, aidha sisi upande wa serikali au upande wa utetezi, kama hujaridhika basi unaweza ukakata rufaa.
Watuhumiwa wamehukumiwa kwa makosa mawili. Kosa la kwanza ni kosa la kubaka kwa kundi, lakini kosa la pili ni kosa la kulawiti. Na yote adhabu yake kwa pamoja wanatakiwa kutumikia kifungo cha maisha. Ya sisi hatujapokea vizuri maamuzi kwa sababu hayakuwa matarajio yetu kutokana na mtiririko mzima wa shauri husika. Tulikuwa tunaachiwa waachiwe huru, hati ya mashtaka si hakuna, hati ya mashtaka ni mbovu. Yaani hakuna hati pale kwa kifupi. Kwa sababu huwezi kumshtaki, huwezi kumhukumu mtu bila kuwa na hati ya mashtaka. Sasa hati yenyewe ndio hivyo. Na ushahidi ambao umewafunga wana hakimu anasema amejidhihirisha na video. Lakini sasa video iko wapi? Yaani video ile pale ilitolewa na shahidi wa kwanza ambaye ni mtaalamu wa maandishi. Sasa yeye alikuwepo kwenye eneo la tukio? Hakuwepo.
Hawa watu, yani hiyo video mtaalamu aliyekuja kuja kuelezea kuionyesha hizo video hakuwaigi popote katika ushahidi wake wote mpaka anamaliza kuutoa, hajawaigi kuchambua kwamba huyu mtu mheshimiwa, labda amuonyeshe kwamba huyu mtu anayefanya tukio hili hapa ndo huyu hapa, hajawaigi. Kwa hiyo zile video zimeingia tu pale, lakini hatujaigi kuonyeshwa na shahidi yoyote kwamba bwana mheshimiwa, labda unayemuona huyu mtu anayefanya hivi ndo huyu hapa. Tulimpata kumuuliza maswali yule ambaye alikuwa ndo mtaalamu, tulimuuliza maswali, je, umeweza kuwatambua watuhumiwa? Kuna watu wanatuhumiwa hapa, je, katika